Unaangalia Juu Media.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Juu Media Channel TV Online? Tupo katika kipindi cha safari ya kwenda Msuka kwa ajili ya kuangaza maji ya ajabu ambayo yalisadikika kuwa yanatibu maradhi mbalimbali katika mwili wa binadamu. Maji hayo yamegundulikana katika shehia ya Msuka Mashariki, ambapo walitoa ushuhuda watu kuwa maji yanatibu maradhi mbalimbali. Safari inaanzia hapa Micheweni kwenda Msuka kufuangaza maji ambayo kwamba ni ajabu, yanasadikika kutibu maradhi mbalimbali. Naomba ungana nami katika mwanzo wa kipindi hichi, mwisho wa kipindi hichi. Katika kipindi hichi kuna nami mtangazaji Said Kimefu nikiambatana na director Ekbal Online. Imetubidi tuvue viatu kwa ajili ya kwenda kufika katika eneo husika ambalo kwamba linasadikika kukutikana maji ya ajabu. Imebidi tuende zetu. Kama unavyoona ndugu wananchi wako katika harakati za kurudi kwa kupata purukushani za hapa na pale ili kupata maji. Na sisi tunaungana wenzetu kama unavyoona wananchi wamejitokeza kwa wingi kwenda kuchota maji na sisi tunaenda. Naomba ungana nasi katika kipindi hichi, mpenzi wa Juu Media Channel TV Online, tuwe pamoja, tuende pamoja. Hatimaye tumefika katika shehia ya Msuka Mashariki, ambapo ndipo katika eneo ya sehemu ambayo kwamba iligundulika na maji ya ajabu ambayo yanasadikia kutibu maradhi mbalimbali. Hapa ndio njia ya kuelekea katika eneo husika. Naomba tuambatane pamoja mimi nawe ili tuende kwenye sehemu ya maji. Tumefika. Foleni sio kubwa kama siku nyingi, lakini hali ndio unavyoiona, hali halisi ya umati wa watu waliojitokeza kupanga foleni ili kupata maji ya ajabu. Maji haya yanasadikia kutibu maradhi mbalimbali. Tupo katika foleni ambayo kwamba ni kubwa. Inasadikika hii ni foleni ya wageni ambao kwamba wanatoka nje ya Msuka, kama anavyoelezea mashuhuda hapa, ambapo kwamba wao ambao kwamba wamepiga foleni katika foleni hii, wao wanatoka sehemu mbalimbali nje ya Msuka. Mbele yetu ni foleni ambayo ni wa wenyeji ambao wao zamu yao ni usiku kuchota maji, sio mchana. Kabla ya kufika katika eneo, tunakutana na watu ambao kwamba wanalalamikia maji kupatikana kwa ugumu. Naye hapa kijana atajieleza ni nani na amekumbwa na kadhia gani.
Jina langu ni Hamisi Hamadi kutoka Kiumi Nungwini, Pemba. Nimekuja hapa toka usiku saa 9, tupo katika foleni tushafikwa. Lakini tunaona ndoo zinatolewa zinaingizwa ndoo za wenyeji hapa hapa. Kwa hiyo ni kwamba mgeni hapewi.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba maji wanapeana wao kwa wao.
Maji wanapeana wao kwa wenyewe hapa.
Kwa mbona tunasikia kama kunatoka watu kutoka mkoani wamepata maji, wewe imekuwaje?
Au vile vile kwamba wana wenyeji wao ndio maana kwa wanapata maji.
Nini wito wako? Wito wako nini?
Wito wangu ni kwamba parekebishwe tuweze kupata maji kwa ubora wetu wote kwa ujumla yani.
Asante sana.
Inshallah.
Mimi ni mwenyeji wa Mkoani Uweleni. Hapa nimekuja kutafuta maji, nimekuja tangu asubuhi saa 3 mpaka sasa hivi sijapata, wala sitegemei kupata kwa saa hizi. Na sho watu wengi.
Watu wengi umekuja toka saa ngapi?
Saa 3 asubuhi.
Kwa nini ukate tamaa mapema wakati usiku hujafika?
Nakata tamaa kwa sababu watu wengi sana.
Watu wengi. Okay.
Watu wa Juu Media bwana, tunaombeni hali iliyopo hapa muione, na serikali ambayo nao ingie kati katika masuala, kwa sababu palipo na kitu kizuri chochote hali kila mmoja anataka apate na yeye. Kwa hiyo tunawaomba sana ili muitangazie hii DC wetu wa wilaya ya Micheweni ashughulikie ile swala kwa angalau ulinzi, ili watu wote wapate shughuli, kila mmoja apate haki yake na yeye. Kwa hiyo tunawaomba sana muitangazie hii, yani serikali pia nao ipate ione kama hii hali kila mmoja anataka apate, na serikali ndio baba ndio mama.
Asante sana.
Nikiripoti katika makala hii ya maji ya ajabu kisiwani Pemba, ambayo ni sadikika kutibu maradhi mbalimbali katika mwili wa binadamu. Kutoka hapa shehia ya Msuka Mashariki, wilaya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba. Mimi ni Said Kimefu, Juu Media.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.